For me, I'm not going to take medication because I'm not sick.
Sitameza dawa zozote kwa sababu mimi si mgonjwa.
Ndiyo kauli yake Margaret Nyairera Wambui, mwanariadha wa kike kutoka Kenya anayetakikana kupunguza homoni zake za testosterone ili aweze kushiriki mashindano ya shirikisho la riadha duniani IAAF. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya michezo duniani CAS na mwanariadha wa Afrika Kusini Caster Semenya. Baada ya Semenya kushindwa katika kesi hiyo, IAAF ilitoa amri ya kupunguza homoni hizo kwa wanariadha wa kike ambao miili yao inazitoa kwa kiwango cha juu. Umekuwa mjadala mkubwa miongoni mwa wadau wa michezo, na Nyairera anasema kemikali kwenye dawa hizo huenda zikayaathiri maisha yao baadaye.
When you have got high level of it in men category, you are likely maybe to perform well, and we celebrate that.
Kwa wanaume, ukiwa na kiwango cha juu zaidi cha testosterone una nafasi ya kupata matokeo mazuri na tutakushangilia, lakini inapokuja kwa wanawake wanaambiwa wapunguze kiwango, la sivyo hawatoshiriki mashindano.
We celebrate that. But when it comes to women, we have to.
Kwa nini?
Nyairera alishinda dhahabu katika shindano lake la kwanza la kimataifa mwaka 2014, huku mwenzake Semenya akiwa ameitawala safu ya mbio za mita 800 kwa wanawake kwa muda sasa.